Saudi Arabia is the best country to work, ama Saudi Arabia is the best country ever to work as a house girl. Mimi passport yangu inakuanga na my boss na sina shida kwa hilo, bora ananilipa accordingly na chakula na hamna mateso. In fact, kwenye niko I am okay and good. Hizi ni comments mbili kwa ujumla ambazo nimezipata pale kwa YouTube channel yangu ya KG Chipande. Hivyo basi, let me start by telling you guys, make sure that you subscribe, please make sure that you subscribe to this channel please, ili tuweze kuchanuana na kutakatazana maovu. Sasa tukianza kuongelea kuhusu hizi comment mbili hapa ambazo kiukweli kabisa utaona these are ladies ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia na wameisifia sana kwa kusema ya kwamba ni moja ya nchi bora kabisa kufanya kazi kama house manager. Sikatai kwa hilo. Na huyu mwingine naye pia akaja, kuna video ambayo nilifanya nikawa na kashifu kusema kwamba kuna sheria ambazo zinavunjwa especially Qatar and Saudi Arabia. Nikasema hakuna utofauti wa sheria kama hiyo kuvunjwa, kwa sababu sheria ipo ambayo iliwekwa ya kwamba boss ama yule ambaye amekuajiri kazi, either ni kazi ya nyumba ama ni kazi ya ndani, haruhusiwi kamwe kabisa kushika pasipoti yako, liwe litakalokuwa, haruhusiwi, nimerejelea, kuzuia pasipoti yako. Lakini utapata wapo maajiri ama wapo waajiri kutoka Saudi Arabia na kutoka Qatar as well pia ambao wanazuia mapassport ama wanazuia passport za waajiri wao endapo wengine wanafanya kazi nje ya kampuni that is, ama wengine wanafanya kazi ndani ya nyumba. Sasa huyu msichana akaja kudondosha comment yake na kusema kwamba mimi passport yangu inakuanga na my boss na sina shida kwa hilo, bora ananilipia accordingly, yani ananilipa mshahara huu na chakula ananipea na hamna mateso. In fact kwenye niko I am okay and good. We juzi mimi nilikuja nikasema hapa kuna venye mtu anaweza akateswa ama akanyimwa haki yake ama akafanywa makuruu mpaka akaona kambe kama ile system ya maisha ambayo yaishi ndio sahihi aendelee kuishi ile. In a way that mtu kama huyu ukija ukimpa pesa ama ukija ukimpa life nzuri tofauti na ile ambayo ipata ile ya mateso, atakwambia afadhali ile ya mateso ndio bora zaidi. Acha nikupe mfano, kuna video ambayo mimi niliona, kuna kijana hivi ambaye alikuwa amewekewa 2 plus 8 ni ngapi, ambayo 2 plus 8 tunajua wazi kabisa it's 10, lakini yeye alikuwa hajui. Madam alikuwa hajui, kuna mtu mwingine pale akaja akafuta ile, alikuwa ameandika 11, akaja akafuta ile 1 akaweka 0, lakini jamaa alipofutiwa ile 1 pale ili iwe 10, hii kwa sababu kama ameweka 11, alipofutiwa ile 1 ili iwe 0 pale, alikuja akafuta tena ile 0 akaandika 1 ili kuthibitisha ya kwamba yeye ako na uhakika ya kwamba lile jibu ambalo silo ndilo sahihi kwake. Sasa the same thing huyu dada yetu pia hapa nitamjibu in that way as well. Yani unaonyeshwa ya kwamba hii njia ya kulia ndio sahihi kwako, lakini unasema hii ya kushoto, maadam sina shida, hii ya kushoto ndio nzuri. Well, sikuwa ati namcheka na sikuwa ati nafanya dharau na sikuwa ati namchukulia namdhalilisha, no, it's because nimeona ya kwamba ni wajibu wake kufurahia, lakini sasa get to know that wewe peke yako ukijiona hauteseki na ukijiona unafanywa vitu ambavyo ni sahihi, jua kuna mwingine ambaye yateseka na yatamani hata leo arudi zake nyumbani. I have a lot of people ambao mimi wanani approach wananiambia, "KG, can you do something, nirudi kwetu tu basi, hata huu mshahara ambao ameuzuia siutaki wakae nao. I just want to go back home, nionane na wazazi wangu, nionane na familia yangu, nionane na watoto wangu. I just want to go back home. Haya mateso ambayo nimepatana nayo hapa siyawezi tena, nimechoka, nataka kwenda zangu nyumbani." Have a lot of friends that are telling me these things. My fans of KG Chipande hapa, mtu anakuja na kufata anakwambia mimi ni nyumbani nataka tu, na kuna wengine anakuambia tano tena, mi nitaenda nitarudi hapa hapa, sina cha Katari, sina cha wapi, sina cha wapi, nitarudi hapa hapa. Kwa sababu gani? They are enjoying that life, they are okay with that life. Wengine wanakuambia mimi hata natamani bosi wangu wa kiume akufe mara 20, kwa sababu bosi wa kike ni mzuri, lakini bosi wa kiume kila wakati akiniona nipeleka mbio, mara bosi wangu wa kike akitoka ndani ya nyumba yeye akuja nishikashika nini na nini. Kuna watu wanapitia, my friend, kuna watu wanapitia visanga ndani of house managers.
They are there ambao wako na furaha, they are happy, they are enjoying their life, na hata watamani kurudi nyumbani, hata hawafikiri kurudi zao nyumbani. Kwa sababu gani? They get whatever they came for. Kama wewe umekuja hapa kwa sababu ya mshahara na unapata mshahara, unataka nini zaidi? Sasa mtu anaangalia, madam mimi napewa mshahara, passport yangu imezuiwa, acha azuie. Mimi na enjoy passport yangu kuzuiliwa, acha izuiliwe tu, bora mimi napewa mshahara. Sasa hujafikiria kwamba kunaenda kuwa na jambo ambalo litakulazimisha wewe uvacate kwa ile nyumba, either ukimbie ama uitishe polisi aje kupate msaada, ama tu ujitoe uende zako airport, uende zako nyumbani. Kama huna passport, wafikiri hilo jambo litatokea vipi? Wafikiri Mkenya gani ama mtu gani kutoka embassy ya Kenya ambaye atakuja ataka kutafuta msaada kwako akusaidie, wakati hauna kithibitisho ya kwamba wewe ni Mkenya halisi? Alafu cha msingi cha kushangaza, hizi passport wenyewe kuzipata Kenya imekuwa tatizo sasa hivi. Japo tuliambiwa passport inapatikana within a week, lakini kuzipata hizo passport tayari sasa inakuwa balaa. Alafu leo hii wanaambia you are enjoying passport yako kuzuiliwa na madamu wako ama passport yako kuzuiliwa na bosi wako. Kama you enjoy it's okay, lakini kuna wengine kule wanateseka. Wewe usijisemee hadharani ya kwamba una enjoy ndani ya nyumba. Afadhali useme nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipo, na naombea wale wenzangu ambao wanapitia hali ngumu, Mwenyezi Mungu awaokoe nao pia, ili waweze kupitia hali ambayo haitawapa mateso. Kwa sababu leo ni wewe, kesho ni mwenzako, na kesho yeye ni leo, kesho pia itakuwa ni wewe. You never know ile state ambayo yuko yule, wewe ile state ambayo uko wewe hujui ni gani. Na si kuwa tunakupa lecture dada yangu, ni ile tunakwambia kwamba shukuru Mungu, usijitangazie ya kwamba you are very okay wherever you are. Mwarabu ni mtu ambaye hatabiriki. Mwarabu anaweza kakuonyesha maisha ya raha sana, lakini siku mbili tatu akishajua wewe umemzoea, ama akishajua wewe unaenda kwenu, ama akishajua wewe umemfanyia kosa dogo tu hivi, atakavyogeuka my friend, utashangaa. Utashangaa, si yule ambaye unamjua. How many people ambao wameniambia mimi wameenda zao Kenya kwa vacation, wakifika zao Kenya Mwarabu anawapigia simu saa yote, akiwapa mambo mazuri mazuri, mawaidha ya Kiislamu, akiwatumia mpaka hela, ili mradi afanye nini, warudi direct pale, awatumie, amtumie, ambaye nitakutumia tikiti urudi hapa hapa. My friend, once akisharudi pale, hata msimhesabie mwezi, wiki, mpe wiki mbili tatu, ameanza kumgeukia na yeye ampamp kumpamp mpaka uanze kujiuliza, huyu si yule alikuwa nishtua, huyu ananiambia nirudi kazini, huyu si ni huyu huyu. They don't care, hawataka kujua wewe kitu gani ambacho uliwafanyia. So far umefanya slight mistake kwao, watakutreat vile vile ambavyo wanatreat yule mtu ambaye amekufa, ameua, amefanya jambo kubwa yani, ambaye ameua huko labda tuseme, watamtreat na wewe ambaye labda umevunja tu kikombe pale, umechoma buibui lake pale, ankupa tu buibui lake pale, ukilipiga pasi ukaliunguza, hivyo hivyo ndo watakutreat. So guys, mimi sisemi kama kuna Mwarabu mzuri na sisemi kama kuna Mwarabu mbaya. What I can say is hawa ni waajiri, na all the time mwajiri si mtu ambaye unaweza ukacheki ama unaweza ukampredict. Mwajiri ni mtu ambaye anaweza geuka wakati wowote, kwa sababu mwajiri anaweza chukua hata mwajiri hawezi taka wewe ujue amesota. Sasa anaweza fanya juu chini ili akutoe kwa hiyo nyumba na sababu tofauti tofauti tu, si sababu moja. Anaweza taka kuonyesha kwamba utaenda fanya kazi kwa ndugu yangu, ama utaenda fanya kazi kwa mama yangu, ukifika kule poa bonga moja la kazi kule, ili mradi uquit ama kufanyia vituko ili ukimbie kwenye ile nyumba. So ana sababu nyingi za kukufanya wewe ufail kwenye maisha yako ukiwa ndani kwa ile nyumba. So nafikiri si sawa sawa ukianza kujisifia hadharani ya kwamba mwajiri wako ni bora zaidi. Nafikiri chukua wakati mzuri na uanze kutathmini wale wenzako ambao wanapitia kule nje, ambao wengine tunawaona wakilia kabisa kwenye mitandao, ambao mwingine amesema Saudi Arabia is the best country ever to work as a house girl. Sawa, hatukatai, lakini je, hiyo kauli ni yako peke yako ama hiyo kauli ni ya wote ambao wako Saudi Arabia ambao wanasema hivyo? Ushaanza kujiuliza hilo swali? Ushajiuliza hilo swali my friend? Hey, mimi nafikiri hii kauli yako uigeuze, useme Saudi Arabia have been the best country for me to work as a house manager. Yaani Saudi Arabia imekuwa nchi nzuri kwako wewe kufanya kazi kama house manager, lakini usiseme Saudi Arabia ni nchi nzuri ya kufanya kazi kama house manager. Kuna wengine ambao ni ma house manager na wanasota mbaya sana. So guys, it's time for change. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.